Ni eneo la kanisa Katoliki parokia ya Makambako mjini Makambako mkoani Njombe, ambako kumefanyika uchaguzi wa viongozi wa Chadema kanda ya Nyasa kwa ngazi mbalimbali, ikiwemo nafasi ambayo inasubiriwa sasa hivi, nafasi ya mwenyekiti wa kanda. Mchuano ni kati ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi alimaarufu kama Sugu, pamoja na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Iringa Mheshimiwa Peter Msigwa, ambapo mpaka sasa hivi bado matokeo hayajatangazwa na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanasubiri kwa hamu kujua ni nani ataibuka mshindi. Uchaguzi ulianza mapema kabisa majira ya saa 4, ambapo ulianza na ngazi za mabaraza, lakini matokeo ya mabaraza yalikwisha kutangazwa kwa maana ya matokeo ya ndani, lakini hapa kinachosubiriwa sasa hivi ni matokeo ya viongozi hawa wa ngazi ya wenyekiti. Kwa mbali unaweza kusikia shamra shamra. Hao ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wako hapa wamekita kambi kusubiria matokeo haya, kuona ni nani ataenda kuongoza kanda hii ya Nyasa ambayo imekuwa na fursa mbalimbali, kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba eneo hili ni eneo muhimu kwa shughuli za uzalishaji wa mazao mbalimbali. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatakiwa kuwa na kiongozi ambaye ataweza kuhakikisha kwamba tangu asubuhi wafuasi wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo wako hapa kuhakikisha kwamba zege hailali, lazima kiongozi apatikane. Na ikumbuke kwamba kumekuwa na midahalo mbalimbali kabla ya kufikia siku hii ya leo. Na hapa sasa hivi najaribu kusogea kuona ni kwa namna gani wanaweza kuzungumza, wakazungumzia hiki kinachoendelea hapa. Brother, habari yako brother? Habari yako? Tuko live kabisa. Ni usiku sasa. Nini hasa kinawafanya muendelee kusubiria au mna shauku kiasi gani kumpata kiongozi siku ya leo?
Kiukweli tupo hapa, lengo letu, shauku yetu inayotuweka hapa ni kwa sababu ya kutaka kujua kiongozi wetu ni nani aliyechaguliwa kwa siku ya leo, ili tuende naye katika chama Nyanda ya Nyasa.
Kanda ya Nyasa ina umuhimu gani kwenye kupata kiongozi mzuri?
Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa hiyo lazima tupate viongozi ambao wataenda kutupa dira ya nini tunaenda kukifanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wewe unaitwa nani na umetokea upande gani au mkoa gani?
Mimi natokea mkoa wa Njombe, jimbo la Makambako, na nikiwa ni kiongozi wa baraza ndani ya jimbo langu.
Hali ikoje katika viwanja hivi vya kanisa Katoliki parokia ya Makambako hapa?
Hali sio mbaya, ila kuna mihemko tu, watu wana hamu ya kutaka kujua kiongozi aliyochaguliwa ndani na wanasubiri majibu ili walau kuweza kupunguza hii shauku iliyopo kwa sasa huku nje.
Asante sana. Naam, kama ulivyomsikia huyo moja ya wanaosubiri kwa shauku kujua ni nani ataibuka kidedea. Lakini yuko hapa mtu ambaye anaonekana ana furaha. Dada, samahani, una furaha kiasi gani?
Mimi na furaha kwa sababu atakayeshinda Sugu au Msigwa, sisi ni wetu wote. Sisi ni familia moja. Si ndio? Sisi sio CCM.
Hizi shamla shamla zinamaanisha nini?
Yaani ni kwamba akitoboa Msigwa ni wetu, akitoboa Sugu ni wetu, sisi sio CCM. Adui yetu mkubwa ni CCM.
Kiongozi atakayechaguliwa leo atakuwa na majukumu kiasi gani kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu?
Ya kutimiza hatima kero na changamoto zitakazokabili wananchi wa kanda ya Nyasa, kutatua na kutekeleza katika changamoto zitakazokabili wananchi wa kanda ya Nyasa.
Kwa hiyo mna furaha kiasi gani?
Atakayekuwa mshindi leo kanda ya Nyasa ni wetu wote. Tuungane kwa pamoja, tuunde demokrasia moja, tuvunje makundi, tuwe kitu kimoja ili mradi tushinde uchaguzi wa serikali za mitaa, udiwani, ubunge na urais kwa ujumla.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Winifrida Saidi Galamu, nimetokea jimbo la Sumbawanga mjini, ni katibu wa wanawake wilaya ya Sumbawanga mjini.
Kama ulivyowasikia hapo wafuasi au wanachama wa Chama cha Demokrasia Maendeleo wakijaribu kueleza yale ambayo yako moyoni mwao na matarajio yao. Tusubiri ni nani ataibuka mshindi kati ya hao wagombea wawili. Njombe TV tutaendelea kukujuza.
Frenki Mwakajoka kuwa makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa.
Nafasi ya uwenyekiti, people Nyasa wela wela. Nafasi ya uwenyekiti wagombea walikuwa wawili, ni Joseph Mbilinyi na Peter Msigwa. Kura zilizopigwa ni kura 106. Kura halali ni 106. Kura zilizoharibika ni 0. Kura walizopata wagombea, Mheshimiwa Mchungaji Peter Simon Msigwa amepata kura 52, ni sawasawa na asilimia 49. Joseph Mbilinyi amepata kura 54, ni sawasawa na asilimia 51. Kweli sana. Sasa kwa heshima kubwa naomba nisome mbele yenu matokeo ya kura zilizopigwa kwenye nafasi tatu ambazo zilikuwa zinagombewa. Nafasi ambazo zilikuwa zinagombewa ni nafasi ya mtunza hazina wa kanda ambayo ilikuwa na wagombea watatu. Kuna nafasi ya makamu mwenyekiti wa kanda ilikuwa na wagombea watatu pia, na nafasi ya mwenyekiti wa kanda ilikuwa na wagombea wawili. Sasa naomba nisome matokeo kama ifuatavyo. Kwa ujumla, niseme kwa ujumla, katika makundi yote matatu watu waliyepiga kura ni watu 106 na wajumbe wa kikao hiki walikuwa 106 na tulikuwa na akidi ya asilimia 100. Hongereni sana. Sasa kwenye nafasi ya mtunza hazina waliyekuwa wakigombea ni watatu. Alikuwa anagombea, nikifuata tu mlolongo wa majina yao, Gertrude Jafet Lengesela, Grace Richard Shio na Rehema Paulo Makoga ndio walikuwa wanagombea. Kura zilizopigwa ni 106. Kura halali ni 106. Kura zilizoharibika ni 0, ambazo ni asilimia 0. Kura walizopata wagombea, Rehema Paulo Makoga amepata kura moja, ni asilimia 0.9. Gertrude Jafet Lengesela amepata kura 51, ni sawa na asilimia 48. Na Grace Richard Shio amepata kura 54, ni sawasawa na asilimia. Kwa maana hiyo namtangaza Grace Richard Shio kuwa mtunza hazina wa kanda ya Nyasa. Nafasi ya pili ni nafasi ya makamu mwenyekiti. Kama nilivyoanza kusema, waliyepiga kura ni 106, kura halali ni 106, hakuna kura iliyoharibika. Kwa kura ambazo wagombea wamepata, kwanza Mbegese Ananangise amepata kura 3, sasa na asilimia 2. Joseph Mwasote amepata asilimia 40, amepata kura 43, ni sawasawa na asilimia 41. Frenki Mwakajoka amepata kura 60, ni sawasawa na asilimia 57. Kwa maana hiyo,
Leo chama chetu kimeshinda, Sugu hajashinda. Kimeshinda. Chama chetu kimeshinda, Niwaombe sana tuondoke hapa tukiwa wamoja. Kazi yangu kubwa ya kwanza ni kuwaunganisha. Kazi ya kwanza ni kuwaunganisha, kukiunganisha chama. Na kwa maana hiyo niwaambie viongozi wangu mliokuwepo hapa, kuanzia leo tutaanza kufanya kazi wote kama viongozi kwa pamoja kuanzia tarehe 29 kwenda mbele, hatutarudi nyuma. Tunaanza hapa kwenda mbele, kila mtu awe tayari, tuna majukumu huko mbele. Chaguzi zinakuwa na mambo mengi, kelele nyingi, kurushiana maneno kidogo. Naomba hayo yote tuachane nayo. Zile nguvu tulizokuwa tunatumia katika hii mambo tukazitumie sasa dhidi ya CCM, sio dhidi yetu sisi wenyewe. Tuachane na migongano ya uchaguzi, tujiandae kwa majukumu yaliyo mbele. Tuna chaguzi za serikali za mitaa zinakuja, tuna uchaguzi mkuu unakuja mwakani, kuna swala la uandikishaji kwenye daftari la wapiga kura. Haya ndiyo mambo kipaumbele kwenu nyinyi wote viongozi kunyanyuka nayo tunapotoka hapa kuanzia kesho tarehe 30.
Na mimi ni mwanademokrasia, ninayapokea na sikuingia kwenye chama hiki kwa sababu niwe kiongozi. Masuala ya uongozi yanakuwepo, yanatoka. Nilitoa mfano mmoja wakati nikiwa bungeni, tulikuwa na kikundi cha wabunge wanaotetea mazingira, tulikuwa tunaenda Ujerumani. Sasa mnaenda mwaka huu, wabunge mliokuwa nao wamepigwa, mnapoenda hawapo. Ukienda baada ya miaka miwili tena unakuta wale wengine walipigwa tena wamefanya nini? Wamerudi. Kwa hiyo siasa ni mchezo wa kuingia na kutoka. Cha msingi, hiki ni chama cha siasa. Thamani yangu haitegemeani na cheo chochote cha kisiasa. Thamani yangu iko hata bila cheo cha siasa. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mwanachama mwandamizi na nimekitumikia chama hiki kwa kanda ya Nyasa kwa uaminifu mkubwa, kwa wivu mkubwa, najua thamani yangu bado ipo. Kwa mtu yoyote akitaka tushirikiane kwenye jimbo lake, kwenye mkoa wake, sitegemei kuja kufanya kazi tu kwa sababu nikiwa na cheo. Mimi kama mwanachama nitafanya kazi ya chama. Lakini nimalizie kwa kusema, nisitoe hotuba ndefu, nimalizie kusema nimpongeze sana Grace Shio.
Mungu ametupa Sugu ili tuanze na Nyasa mpya kwa mabadiliko ya kisiasa, ya kiuchumi na kifikra. Kwa maana nina furaha kuliko wasivyoelewa mtu yoyote kwamba kwa furaha niliyo nayo, mwenyekiti wa kanda tutampa ushirikiano kutoka mwanzo mpaka mwisho,
Hususani kwa miaka 10 ambayo uongozi uliopita hatuna ofisi, matumizi maovyo ya rasilimali, migongano mingi katika sehemu mbalimbali, kumekuwa na tafrani nyingi kutumia nguvu ambazo hazistahili katika chama chetu. Tuna imani Sugu anaenda kumaliza sasa migongano, anaturudisha kwenye umoja.